Mwaka jana, mwaka wa 2013, tukio kubwa la kanisa ambalo lilitangazwa nchi nzima ni mwaka wa imani uliotangazwa na Baba Mtakatifu Benedikti wa 16. Mwaka huo wa imani ulifanya mambo mengi sana. Kitaifa ulifungwa kutoka mji wa kihistoria wa Bagamoyo. Jijini Dar es Salaam ulifungwa kama kijimbo katika viwanja vya shule ya sekondari ya Loyola. Mimi nilitembelea parokia ya Mashahidi wa Uganda iliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na ndoa zipatazo 6. Ndoa hizo 6 walikuwa ni wachumba sugu ambao wamekaa katika uchumba sugu kwa miaka mingi kabisa, wengine miaka 14. Na katika mwaka wa imani, wakishauriwa na jumuiya zao ndogo ndogo, walikata shauri ya kufunga ndoa zao. Nikuunganishe moja kwa moja kwenye parokia ya Magomeni tuone jinsi gani ndoa hizo 6 zilivyoweza kufungwa katika kufunga mwaka wa imani wa kanisa. Mimi ni Festus Makerubi hapa studio nikishirikiana na Nicholas Mbaga. Karibu. Na hapa nilipo, tukio kubwa ni harusi inafanyika. Harusi hii sio harusi za kawaida ambazo wamezizoea, lakini harusi inaweza kusema kwamba wao wameweza kuishi kwa muda mrefu na leo hii wanafanya harusi katika mwaka wa imani, wakiamini kwamba Mungu anaibariki ndoa yao hii leo iweze kuwa ndoa ya mafanikio. Naitwa Festus Makerubi nikiwa nashirikiana na mpiga picha Adrian Mlao. Na hapa kuna watu wengi sana wamefika katika harusi ya pekee ya kufunga mwaka wa imani. Niweze kuongea na hao ambao wataweza kusimulia machache kuhusiana na mwaka wa imani. Ninaye dada hapa, pengine dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pengine nimekatiza simu yako, sikuwa naongea na nani. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Mama Kafyulilo.
Aha. Umetokea wapi?
Natokea Mbagala Kuu.
Umeupokeaje mwaka wa imani ambao ulitangazwa na Baba Mtakatifu Benedikti wa 16?
Nimepokea kwa furaha sana, nimepokea kwa imani na tunaendelea kuenzi kwa kweli.
Leo hapa tumefika Magomeni, parokia Magomeni, wanafanya harusi watu. Kuna watu wana ndoa ya uchumba, wamekaa uchumba sugu siku nyingi, lakini leo kwa namna ya pekee wameweza kumpokea Yesu wa Ekaristi ama Yesu wa imani, tuite hivyo, Yesu wa imani. Pengine unasemaje?
Kwanza wana bahati kubwa sana. Manake leo tunafunga mwaka wa imani na wao baada ya kukaa kwa muda mrefu bila ndoa, leo Mungu amewabariki, wanaingia katika ndoa takatifu na katika mwaka wa imani ambao tulikuwa nao muda mrefu, na leo kama tunamaliza, lakini bado tutaendelea kuenzi. Mimi naona kwao ni furaha kubwa sana.
Si wao peke yao, Tanzania nzima na Afrika Mashariki leo hii kama siku ya leo Jumamosi, watu wanafanya harusi. Pengine unawaasa nini katika mwaka huu wa imani ambao umefungwa katika kijimbo hii leo katika jiji la Dar es Salaam?
Nadhani watakuwa wamejifunza kitu kama Wakristo kweli wa Katoliki katika kuenzi mwaka wa imani, wazingatie yale yote ambayo wameyaishi toka tutangaziwe mwaka wa imani mpaka leo wanafikia kufunga ndoa. Basi tu tuwatakie kila laheri na waendelee kuenzi mwaka wa imani.
Wewe unaishi katika ndoa?
Ndio.
Kitu gani ukifurahia katika ndoa?
Maisha ya ndoa ni maisha mazuri, maisha matakatifu, maisha yenye amani, maisha yenye furaha.
Haya, mtazamaji, huyo ni dada ambaye nimekutana naye katika parokia hii ya Magomeni hapa jijini Dar es Salaam. Anafunga mwaka wa imani. Yeye amefunga mwaka wa imani akiwa katika ndoa yake, na kama alivyokuambia mwenyewe kwamba anafurahia ndoa yake. Na hivi sasa nakutana na bwana harusi. Bwana harusi huyu yeye ameishi katika uchumba sugu kwa muda mrefu kabisa, na yeye ndio mlengwa mkuu katika siku hii ya pekee. Unaitwa bwana nani wewe?
Naitwa Bwana Linus Benedict Isuja.
Hongera kwa kufikia siku hii ya pekee katika maisha yako.
Asante na shukuru.
Hebu tuelezee, wewe umeishi uchumba sugu tokea lini?
Natoka mwaka 95.
Nini kimekugusa mpaka mwaka huu imani ukaamua kwamba sasa uweze kufanya harusi?
Ni shukrani mojawapo iliyonigusa katika moyo baada ya kukaa upweke kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi katika mwana
Ai, na bwana harusi, mama harusi anaingia pale. Umemuona mama harusi? Mkeo anaingia, mtazamaji kama unavyomuona. Endelea.
ni furaha kubwa kwa mwaka huu wa imani ambao ni dunia nzima tunasherekea katika mwaka wa imani.
Aha. Aha. Aha.
Imetuasa na ni kumbukumbu ya kuigwa na Wakristo wote.
Pengine unaweza kuelezea baada ya kuishi maisha hayo bila ndoa mpaka hivi sasa leo umechukua uamuzi katika mwaka wa imani. Nini hasa kilikupelekea wewe ama kimekusababisha wewe kwamba uingie katika tendo la ndoa?
Ni baada ya kukaa upweke kwa muda mrefu na nimefikiria kwamba nilikuwa naishi Maisha ambayo sikuwa huru. Hivi hapa najiona nimezaliwa upya na niko huru na nina furaha. Namshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, na wengine ambao wapo walikuwa wakiishi maisha kama sisi waachane nayo, wawe katika ndoa.
Tokea umeanza kuishi bila ndoa ama umeishi na mwenzako bila ndoa, umeishi kwa miaka mingapi?
Nimeishi bila ndoa kwa muda wa miaka kama 14 hivi.
Wow!
Yeah.
Una watoto wangapi?
Watoto watano
Hongera sana. Una kijukuu?
ninacho.
Mtazamaji, hii ni ndoa ama huu ni mwaka wa imani, lakini mwaka wa imani Yesu anatengeneza mwaka wa imani, watu wanamrudia Yesu katika maisha ya ndoa. Mwisho kabisa, unawaasa nini wale ambao wanafunga ambao bado wanaishi katika maisha bila ndoa?
Kwa kweli na waasa ni kwamba wakumbuke kwamba kukaa bila ndoa ni kuwa bado hujakamilika. Nafikiri ni bora kufuata mfano kama huu, kama mimi nilivyoona hapa, nimejifundisha mengi na nimesikia moyo wa furaha. Kwa hiyo naomba tuishi mfano bora.
Umekuwa familia ya Yesu, Maria na haya.
Yosefu.
Mtazamaji, ni bila bibi harusi anakimbia kwa haraka haraka. Unaitwa nani wewe?
Emiliana.
Mtazamaji, bibi harusi anaitwa Emiliana na huyu ndio bwana harusi ambaye alikuwa naongea naye, ndio anamuoa hii leo. Pengine tuelezee machache kabisa. Una furaha gani?
Ninayo furaha kubwa tu moyoni
Furaha ipi tuelezee?
kufunga ndoa siku ya leo,
Baada ya miaka mingapi umekaa bila ndoa?
miaka 14, watano.
Una watoto wangapi? Hongera sana. Mimi nakutakia maisha mema katika ndoa yako na katika mwaka huu wa imani, Mungu aibariki ndoa yako.
Amin.
Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wameweza kufunga mwaka wa imani, na mwaka wa imani unalenga pia matendo ama tendo takatifu la ndoa. Sakramenti ya ndoa ni kitu ambacho katika kanisa kinaenziwa kwa hali ya juu kabisa, ambapo ndipo panapozaliwa familia takatifu. Na familia nyingi ambazo leo hii zimeweza kufunga ndoa, lakini leo katika mwaka huu wa imani wamesema kwamba hapana, hivi sasa tuweze kumwambia Mungu sisi ni familia ya Mwenyezi Mungu, na wameamua kwamba leo hii sasa waweze kuifunga ndoa yao leo hii siku ya kufunga mwaka wa imani kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Bwana awe nanyi. Karibuni wapendwa katika Kristo katika ibada ya misa takatifu. Ibada hii ni kuweza kuwaombea wao pamoja na usimamizi wao, ili hili jema ambalo wameliona Mwenyezi Mungu alifanye liweze kudumu katika maisha yao, waweze kulea watoto wao katika maadili mema ya Kikristo kadiri ya sheria za Kanisa Katoliki linavyosema. Wameona ni mahusiano ambayo walikuwa nayo kabla hayakujengwa katika misingi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wameona hayo mahusiano walikuwa nayo hawezi kurasimishwa na Mwenyezi Mungu, kuweka maagano kadiri ya sheria za Kristo kwamba mme na mke wataweka maagano mbele za Mwenyezi Mungu, wataishi hivyo maisha yao yote. Kwa wao wameona hilo ni jambo jema, ndio maana leo hii wako mbele ya Mwenyezi Mungu, wako tayari kabisa kufanya hilo. La kwetu kubwa ni kuombea wadumu katika nia yao njema. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Nakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee. Ee Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi milele, tunakuomba wajalie watumishi wako wanaofungwa kwa sakramenti ya ndoa, ili wakuwe katika imani yao na ungama, na kanisa lako liongeze watoto waaminifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Kipindi ni Kutoka Kanisani, kipindi maalum ambapo hii leo basi mwaka wa imani kijimbo umeweza kufungwa rasmi kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na hapa nipo katika parokia Magomeni ambapo ndoa maalum, misa maalum ya ndoa inafanyika katika kukamilisha mwaka huu mtakatifu wa imani uliotangazwa na Baba Mtakatifu Benedikti wa 16. Mtazamaji, tukio kubwa hapa kama nilivyokuambia, ndoa ni kitu cha muhimu sana. Ndio ndoa.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira, sura ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 4 na mstari wa 13 hadi wa 16. Heri mumewe akipata mke mwema, hata jumla ya siku zake zitakuwa maradufu. Mwanamke hodari humfurahisha mumewe, naye atatimiza miaka yake katika amani. Mke mwema ndiye tunu bora, mcha Bwana atatunukiwa huyo kifuani pake. Kwamba mtu ni tajiri au kwamba ni maskini, moyo mwema umuya siku zote uso wa kuchangamka. Mke mwenye neema humpendeza mmewe, na maarifa yake yatamnenepesha. Mwanamke mtulivu ni tunu ya Bwana, wala hakuna badala ya mtaalamu. Mwanamke mwenye haya ni neema juu ya neema, tena roho ya utauwa haina bei. Kama lilivyo jua kunapopambazuka katika mahali pa Bwana palipo juu sana, ndivyo ulivyo uzuri wa mke mwema katika madaraka ya nyumbani mwake. Ndilo neno la Bwana.
Si vema mtu huyo awe peke yake. Nitamfanya msaidizi wa kufanana, kweli wa kufanana naye. Nitamfanya msaidizi wa kufanana, kweli wa kufanana naye. Mungu alitoa ubavu kutoka kwa Adamu,
Akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu.
Si vema mtu huyo awe peke yake. Si vema mtu huyo awe peke yake.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 3 Aya ya kwanza hadi ya 9. Ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na waofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Neno la Bwana.
Nawapa ninyi amri mpya nawapa, amri mpya nawapa. Amri mpya nawapa ninyi, amri mpya nawapa, amri mpya nawapa. Mpendane, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Ndugu, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, kama vile nilivyowapenda ninyi. Mpendane, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Ndugu, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, kama.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako Ee Bwana. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 3 mpaka aya ya 6. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyoumba mwanzo aliwaumba mtu mme na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Neno la Bwana. Kumbe tuko hapa kuwaombea Hii pea sita ya wanandoa ambayo natoka katika kanda ya Mtakatifu Kizito, ambao kimsingi wako hapa tuweze kuwaombea wanapoelekea kufunga maagano ya ndoa takatifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Masomo yetu, somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura 26 aya ya kwanza mpaka ya 4, aya 13 mpaka 16, linaeleza sifa za mwanamke ambaye ni mwema, kwamba amejaa neema, humpendeza mumewe na maarifa yake yatamnenepesha. Mwanamke ni awe ni mtulivu. Mwanamke mtulivu ni tunu ya Bwana, wala hakuna badala ya mtaalamu. Mwanamke mwenye haya ni neema juu ya neema, tena roho ya utauwa haina bei. Katika somo letu la pili ambalo linatoka katika waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 9, inaongelea kwamba akina mama wale wote ambao basi wako tayari kufanya maagano ya ndoa takatifu waishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, watii waume zao, wawe watiifu, wawe wa bidii katika kazi mbalimbali, wawe mfano katika Injili ya Mwenyezi Mungu kitaifa na kimataifa. Moja ya mambo ambayo yamefanyika katika mwaka imani ni ubatizo. Watu wengi wamebatizwa, wakubwa kwa wadogo, wengi wamepata sakramenti ya komunio au Ekaristi Takatifu, sakramenti ya kipaimara, na wengi pia wamefunga ndoa. Kwa leo tunapohitimisha mwaka huu wa imani katika parokia yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na hii jozi sita ya wanandoa ambao wako tayari kabisa kufunga ndoa na kuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo tunapohitimisha mwaka wa imani, tuombee pia na hawa ndugu zetu ambao pia wanaweka historia ya kufunga ndoa katika mwaka huu wa imani. Kwa hiyo ni ndoa yenye historia fulani, pia imetoka katika kanda moja, kanda Mtakatifu Kizito pamoja na jumuiya zake. Lengo letu tuwaombee waweze kuishi vizuri kadiri vile walivyopendana wao wenyewe. Hiyo hiyo na Mwenyezi Mungu apande hiyo mbegu ya upendo katika maisha yao, wawalee watoto wao kwa upendo na walete kwa Mwenyezi Mungu, pia wawe mfano kwa jamii ile yote ambayo inaishi. Swala la ndoa kama nilivyosema ni swala ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe amelianzisha kusoma katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo huo utaratibu wa watu kuchukuliana pasipo sheria Mwenyezi Mungu ameshakataa. Kwa haya yote yapo katika maandiko matakatifu. Kwa hawa leo wako mbele ya Mwenyezi Mungu kurasimisha yale mahusiano yao ambayo walikuwa nao kabla ya hapo. Waliishi wengine pasipo ndoa, pasipo utaratibu, lakini kwa sala na kumwomba Mwenyezi Mungu akagusa mioyo yao kwamba hivi tunavyofanya sio utaratibu. Utaratibu ni kwenda mbele za Mungu. Haya mahusiano Mwenyezi Mungu aweze kuyabariki kwa baraka zake, awajalieni na neema, muishi katika imani moja ya Kanisa Katoliki, imani inayofundisha kwamba Mungu ni moja, na huyo Mungu moja tumpende kwa roho zetu zote, akili zetu zote, nguvu zetu zote na jitihada zetu zote. Tumtangulize Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Yeye ni chanzo cha kila kitu. Yeye ni chanzo cha hekima, amani na mambo yote katika maisha yetu. Yeye ni chanzo cha uzima. Ametuumba ili tusiishie katika hii dunia, tuweze kufika mbinguni. Tunafikaje mbinguni? Kushika amri za Mungu, amri za kanisa, kumpenda Mungu kuliko mambo yote, na pia kuishi na binadamu wenzetu kama tunavyofundishwa katika maandiko matakatifu. Kumbe kwa kufanya hivyo tutakuwa tunatetea imani ya Kanisa Katoliki ambalo linasema Mungu wetu ni Mungu wa upendo, anapenda watu wote wala hana upendeleo. Kwa anavuta watu wote mbinguni, ili mradi tu wewe uwe na jitihada za kumtafuta katika maisha yako. Tunazo sakramenti mbalimbali, uweze kujitahidi. Hawa leo wako hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kuweka maagano matakatifu, maagano ya ndoa ya Kanisa Katoliki. Na nyinyi wengine ambao bado hamjafunga, Mweze mkajitahidi mfuate mwenendo wa hawa ili basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki katika maisha yenu. Na ninyi mnaofunga ndoa leo muwe mfano wa wale wengine wote. Wale ambao hawajafunga ndoa waweze kutamani maisha yenu. Msiishi tena kama vile zamani. Kabla hamkuwa na ndoa, hamkuwa na utaratibu. Sasa hivi mnaishi maisha ya ndoa takatifu. Mbadilishe mienendo yenu. Ili wale wote ambao hawajafunga ndoa muweze kuwasaidia kwa tabia, mienendo, busara na hekima, namna zenu za kuishi. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mnahubiri Injili kwa vitendo na sio kwa maneno.
Mtazamaji, hivi sasa lile tukio kubwa la kufunga ndoa katika mwaka huu wa imani ndio linatarajiwa kuanza hivi sasa. Paroko msaidizi wa parokia hii ya Magomeni, huyu ni paroko msaidizi Padre Israel Isla, ndo anaanza zoezi la kufungisha hivi sasa ndoa takatifu kwa jozi zipatazo 6 ama wanandoa wapatao 6 watafunga ndoa hii leo katika tukio kubwa la kufunga mwaka wa imani kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Mimi Christopher Timoteo Matonya nampokea Mary Ng'ata awe mke wangu tena naahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa, afya, upendo na kuheshimiana siku zote za maisha yangu.
Veronica mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Linus, unampokea Emiliana awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Emiliano, unampokea Linus awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Basi ukubali wenu huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana anauthibitisha kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Alonganisha Mungu, mwanadamu asiyetenganishe.
Emiliana, na kukabidhi pete hii. Emiliana mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya upendo yangu na mwaminifu kwangu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Linus, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haya mtazamaji, hao ni maharusi, na leo hii katika kufunga mwaka wa imani wamekata shauri na kufunga ndoa takatifu leo hii kutoka kanisa la Mashahidi wa Uganda hapa Magomeni jijini Dar es Salaam. Na maharusi hawa kwa kweli Mungu amebariki. Ama imani, msalaba ule uliotolewa na Baba Mtakatifu Benediktini wa 16 mstaafu, umeweza kufanya kazi, umeweza kushawishi maharusi hawa na kuweza kufunga ndoa yao.
Ndugu zangu,
Flaviana, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu, iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ishengo mapokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hongereni.
Conrad, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo kwako, kwa jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hongereni. Sawa. Priscus, unampokea Makrina awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Makrina, unampokea Priscus awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ukubali wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Alonganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Imani unafungwa kwa namna mbalimbali. Watu wamempokea Kristo kwa njia ya ndoa.
Utoapo sadaka kwa Bwana Mungu wetu atakubariki siku zote za maisha. Utoapo sadaka kwa Bwana Mungu wetu atakubariki siku zote za maisha. Nisikilizeni enyi wana wa Mungu, njooni mbele za Mungu mtoe sadaka. Hebu mjaribu Bwana kwa njia hiyo, muone baraka zitokazo kwake. Madirisha ya mbinguni yatafunguliwa, utafanikiwa katika maisha. Hebu mjaribu Bwana kwa njia hiyo, uone baraka zitokazo kwake. Madirisha ya mbinguni yatafunguliwa.
Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivyo ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Tangaza kifo chako, kuza ufufuko wako.
Kinanda kinapapaswa na kijana mzuri kabisa anaitwa Evod Hiera, ndio anayekipapasa kinanda vizuri. Kijana huyu na siku nyingi anamfahamu kidogo, toka miaka ya 90 amekuwepo katika parokia hii ya Mashahidi Uganda hapa Magomeni, na anaye conduct ama anayeimbisha ni kijana anajulikana kwa jina la Didas Lopa, ndio kondakta wao ambaye anaongoza, kama unavyoona mkono anautupa vizuri kabisa katika misa hii ya kufunga mwaka wa imani Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, parokia ni Magomeni hapa jijini Dar es Salaam, wakiwa wanasherekea.
Shukuruni Bwana Mungu kwa kuwa ni mwema. Shukuruni Bwana Mungu kwa kuwa ni mwema. Haleluya, shukuru ni Bwana Mungu kwa maana fadhili ni za milele wamchao Bwana Mungu. Na waseme sasa mlango wa Haruni, na waseme sasa ya kwamba fadhili
Shukuruni Bwana, Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele milele.
Shukuruni Bwana Mungu kwa kuwa ni mwema. Shukuruni Bwana Mungu kwa kuwa ni mwema. Haleluya, shukuru ni Bwana Mungu kwa maana fadhili ni za milele wamchao Bwana Mungu. Na waseme sasa mlango wa Haruni, na waseme sasa ya kwamba fadhili za milele ni za milele, ni za milele milele. Ya kwamba fadhili za milele ni za milele, ni za milele milele.
Shukuruni Bwana Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele milele.
Shukuruni Bwana Mungu kwa kuwa ni mwema. Shukuruni Bwana Mungu kwa kuwa ni mwema. Haleluya, shukuru ni Bwana Mungu kwa maana fadhili ni za milele wamchao Bwana Mungu. Na waseme sasa mlango wa Haruni, na waseme sasa ya kwamba fadhili
Bwana awe nanyi. Bwana Yesu alikubali kuhudhuria harusi ya Kana, awajalie baraka yake ninyi pamoja na jamaa zenu.
Yeye alilipenda kanisa lake mpaka mwisho, awashushie daima mapendo yake mioyoni mwenu. Bwana wajalie ninyi mnaoungama imani ya kufa kwake, mtazame kwa furaha kupata heri ya mbinguni. Na ninyi nyote mliopo hapa, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Natakia sherehe njema.
Yaani mimi na furaha na huu mwaka wa imani, naomba Mungu amewasaidia pamoja na wamefunga ndoa mtakatifu leo. Mimi na furaha hata sina la kusema, ila namshukuru Mungu kwa yote aliyoyatenda.
Kwani mwaka huu wa imani mama, nini hasa kilikuwa kinasisitizwa katika mwaka huu uliotangazwa na Baba Mtakatifu Benediktini wa 16?
Mwaka huu tumesisitizwa sala, ni sala na sakramenti zote tuwe tunashiriki kila Jumapili na kila siku, na rozari hasa tusiziache nyuma, kwa sababu Mama Bikira Maria ndo anasimama mbele yetu na kutuongoza, na mpaka leo hii mwanangu amepata sakramenti ya ndoa. Nashukuru kwanza wanajumuiya waliofanya kitendo kama hichi kwa kusisitiza mwanangu mpaka leo hii anafunga ndoa, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Msalaba uliofika paka nyumbani kwangu umeleta imani paka na familia yangu. Sasa hivi hatuna wasiwasi juu ya nyumba yangu. Msalaba umefanya kazi sana wa imani. Ndio.
Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Faustin Alex Kunambi.
Unatokea wapi wewe?
Mimi natokea kwa hapa Dar es Salaam na kaa Tabata.
Hii ni TBC, tuko nawe moja kwa moja.
Ndio.
Pengine utuelezee kwamba mwaka wa imani wewe leo hii umeufunga kwa yapi ambayo unahisi utajivunia, utayakumbuka kwamba mwaka wa imani uliyatenda?
Kwanza kwa kitendo kama hiki cha leo kinanikumbusha hata mimi kule nilikotoka. Kinanifanya kama vile nimezaliwa tena upya, kwa sababu ndoa ni kitu ambacho cha bahati. Unaweza kawa mtu au watu, lakini kama huna ndoa bado unaonekana bado hujafanya kitu.
Ndio.
Na leo hii ni mwaka wa imani. Imani inanipa kweli imani kwamba mimi mwenyewe hapa nilipo nimeoa 1996.
Hongera sana.
Ndio. Sasa kubali miaka mingapi? Karibuni miaka 45 zaidi ya hapo. Lakini niko kwenye ndoa.
Sawa kabisa.
Na mimi nafurahi sana. Kwa sababu kwanza kinachoitwa mwaka wa imani ni upendo. Bila upendo hakuna amani na hakuna imani. Na kama yeye alivyo kutetea sisi, kwa sababu imani inakuja kwamba watu mnapokuwa pamoja mnafurahia imani ya Kristo aliye hai. Kwa sababu Kristo ameteseka kwa ajili yetu sisi. Na sisi tunajivunia mapenzi yake na imani yake na furaha yake. Sisi ndio maana tunajivuna leo hii. Na ndio maana inaitwa kama mwaka wa imani.
Tufanye ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Naam, na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Huu ndio mwaka wa Tumeufunga rasmi leo.
imani. Ni kweli kabisa.
Lakini imani itazidi
kuwepo daima na milele.
Haya mtazamaji, mwaka wa imani tumeufunga. Naongea na kijana hapa. Ndugu unaitwa nani?
Naitwa Baltazar Laswai. Kwa kweli namshukuru Mungu amenitendea mambo mengi sana. Mambo mengi kwa kweli nashukuru.
Yapi pengine utoe ushuhuda kwa Wakristo ambao wanakutazama hivi sasa na wasio Wakristo. Kristo amekutendea nini? Maana msalaba tulipewa.
Alichonitendea mimi ni uhai mpaka sasa hivi niweza kuona mwaka wa imani.
Tusali sala gani ya kufunga mwaka wa imani?
Tusali tuishe msalaba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtazamaji, mwaka wa imani huo, na naongea na Wakristo ambao wamesherehekea tukio kubwa. Hapa kuna Wakristo wameanzisha kigenge fulani wanaongea. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, samahani kwa kuvunja mazungumzo yenu. Huu ni mwaka wa imani na leo umefungwa rasmi na askofu mkuu. Mwaka wa imani, unaitwa mama nani kwanza?
Mimi naitwa Mama Maria.
Hii ni TBC. Mama Maria, unatokea wapi wewe?
Natokea Kigogo CCM.
Mwaka wa imani wewe umefungwa rasmi hii leo. Kitu gani ambacho umeondoka nacho?
Nimefurahi sana kwa maneno ya padri aliyoongelea. Kwa kweli nimefurahi sana.
Kiimani msalaba umetembea katika jumuiya ndogo ndogo kutoka parokia mpaka kwenye kaya yako. Msalaba wa mwaka wa imani. Msalaba huu umekutendea muujiza yote ama hujakutendea chochote?
Umenitendea miujiza makubwa.
Itaje miujiza.
Miujiza, biashara zangu naona zinaendelea vizuri na mimi mwenyewe kiafya sijambo. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Unawatakia nini wale ambao kidogo wako dhaifu, wanaumwa, wako kwenye matatizo na msalaba wa imani pengine mwaka wa imani umepita hivi hivi bila kuuona vizuri?
Nawatakia nao wawe changamoto katika mambo ya misheni ya kanisani.
Haya. Hongera. Mama katendea biashara zake zimenoga kabisa, zinaenda vizuri kutokana na msalaba wa mwaka wa imani. Si maneno yangu, kasema mwenyewe. Ndugu unaitwa nani?
Naitwa Jafari Abdalla.
Jafari Abdallah. Wallahi tena. Ninaye Jafari Abdallah hapa mtazamaji. Jafari, wewe kwa nini uko hapa na wewe ni Jafari Abdallah?
Mimi niko hapa nakuja kumwakilisha bosi wangu Gabriela.
Gabriela. Aha. Umeonaje sherehe hii ya kufunga mwaka wa imani kwa Wakristo?
Nimeona mzuri.
Kivipi?
Nimeona mzuri kwamba ni sherehe ambaye ni tumekuja kama hivi kuja kwa watu kufunga ndoa, ni ambaye ni kwamba amekuja kushikamana familia hii na familia hii ili kuweka sehemu moja pamoja. Hata mimi nimefurahi vile vile.
Wewe ukiwa ni mtu wa imani nyingine, pengine unahisi vipi upendo wa Wakristo wakoje katika upendo, wana upendo gani?
Kutokana na mimi mwenyewe ni Mwislamu lakini bosi wangu ni Mkristo, na kwa ina maana pande zote mbili tunaishi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo hata mimi nimefurahi vile vile.
Mkazi wapi wewe?
Mimi ni mkazi wa Manchester Argentina.
Oh, mimi nakutakia sherehe njema za mwaka wa imani. Tumefunga rasmi mwaka wa imani leo kwa sisi wa Kristo wa Katoliki. Na mimi nakutakia maisha mema katika huko ulipo Manzese Argentina.
Asante sana.
Hii ni TBC na kipindi kutoka kanisani.
Anashukuru sana. Asante sana.
Naitwa Charles Faustino Odilo. Nimenufaika na maombi kwa ujumla na nimenufaika kwa kufunga ndoa kwa huu mwaka wa imani.
Ana umefunga mwaka huu mwaka wa imani, umefunga ndoa?
Ya,
Hongera sana bwana, hongera sana.
nashukuru sana.
Mtazamaji, ni watu ambao wamefunga ndoa katika mwaka wa imani. Bwana Charles Odilo amefunga ndoa katika mwaka huu wa imani na pete hii hapa. Hakika inapendeza kabisa. Na katika leo hii tumeshuhudia ndoa sita zimefungwa. Pengine unamshuhudia nini Yesu Kristo katika mwaka huu wa imani?
Mimi namshuhudia kwa wema aliyotenda kwa hao watu waliofunga ndoa leo, kwani amewasaidia sana kwa kweli, hasa ndugu yangu yule ambaye amefunga leo hii ndoa, alikuwa na ndoa sugu ya miaka mingi sana. Kwa hiyo nafurahi kwa kufunga leo ndoa, na Mungu amjalie kwa yote aliyofanya leo hii.
Mimi nakutakia maisha mema.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, naongea na ndugu unaitwa nani wewe? Ndugu. Huu ni mwaka wa imani, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Theophil Benedict.
Wewe ni nani katika familia hii iliyofanya harusi leo?
Mimi ni mdogo wake wa mwisho wa mwenye ndoa, mwenye kufunga ndoa.
Mwaka wa imani tokeo ulipotangazwa na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 mwaka jana, leo umefungwa rasmi. Wewe umenufaika vipi na huo mwaka?
Mimi nimenufaika baada ya kuona kwamba watu wamefunga ndoa na jambo ambalo ni la furaha kabisa, ambalo ni jambo la muhimu katika maisha ya sasa na ya siku zote.
Maisha yako binafsi yamegeuka namna gani kuhakikisha katika mwaka wa imani? Pengine imani yako imebadilika, pengine leo ulikuwa umekenguka hivi ukarudi hivi. Toa ushuhuda kwa Wakristo.
Na mimi nafurahi niungane pamoja na wenzangu waliofunga ndoa siku ya leo.
Unatoa ujumbe gani kwa watazamaji katika mwaka wa imani?
Naomba wote tuwe pamoja kwa mwaka wa imani kwa kutekeleza majukumu ya Mungu aliyotuwekea.
Mimi naitwa Dada Mary. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu na naombea mwaka wa mafanikio wa imani waweze kuwalea watoto vizuri katika malezi mema ya Kristo na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi.
Natoa ujumbe tusiwe na utengano. Tupendane, tusaidiane kama mwaka wa upendo.
Hebu tupige picha na dada yangu eh. Naam, mtazamaji wa TBC1, mwaka wa imani kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam umeweza kufungwa rasmi hii leo kutoka kanisa la Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ndoa zipatazo 6 zimeweza kufungwa rasmi. Mwaka wa imani ulitangazwa rasmi na Baba Mtakatifu Benediktini wa 16, na misalaba ipatayo kama 7 hivi iliweza kutolewa katika dekania zipatazo 7 katika jiji hili la Dar es Salaam, na mwaka huo ukafungwa kijimbo kutoka Viwanja vya shule ya sekondari ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola Mabibo jijini Dar es Salaam. Katika parokia hii Magomeni, sherehe hii ya kufunga mwaka huu wa imani wameweza kufunga kwa ndoa takatifu, ndoa ambazo zimeweza kuadhimishwa zipatazo 6. Lakini kutokana na jitihada za jumuiya mbalimbali za parokia hii zimeweza kuwashawishi wanandoa kusherehekea, kuwashawishi wanandoa kufunga ndoa yao, na leo hii katika mwaka huu imani, msalaba uliokabidhiwa wa mwaka wa imani umeweza kufanya kazi kubwa katika mwaka huu na umeweza kuwezesha kufunga ndoa, wakakata shauri na wamefunga ndoa ya furaha kabisa katika mwaka huu wa imani ambao waumini wanasherekea na kushangilia kabisa matunda ya msalaba wa mwaka wa imani ambao ulitembea kutoka parokia moja, kutoka kigango, kutoka jumuiya ndogo ndogo, na matunda hayo ndio haya kama unavyoona, ndoa zimefungwa rasmi kabisa, ndoa zipatazo 6. Ni matunda ya jumuiya, ni matunda ya jumuiya ndogo ndogo kutoka parokia Magomeni. Misa hii takatifu imemalizika ya kufunga mwaka wa imani ikiwa imeongozwa na paroko msaidizi wa parokia hii Magomeni, Padre Israel. Waimbaji kama wanavyotoka hawa si wengine, ni waimbaji wanaojulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Anthony wa Padua. Nawafahamu kitambo kidogo hao waimbaji. Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyokuwa kutoka parokia ya Mashahidi wa Uganda jijini Dar es Salaam. Ndivyo walivyofunga mwaka wa imani uliotangazwa na Baba Mtakatifu Benediktini wa 16, ambao mwaka huo kitaifa ulifungwa kutoka mji wa kihistoria wa Bagamoyo, na parokia Mashahidi wa Uganda nao walifunga kwa aina yake kwa ndoa 6 ama jozi 6 za wanandoa ambao walikaa uchumba sugu wengine miaka 14 na wakakata shauri katika mwaka wa imani, wakishauriwa na jumuiya ndogo ndogo za Mtakatifu Kizito pale, basi wakaamua kufunga ndoa zao na kutimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, hapa studio nikishirikiana na Nicholas Mbaga. Tunakutakia Jumapili njema. Asante na kwaherini.